Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Robert Boaz ametoa taarifa ya hali ya usalama nchini ya mwaka huu wa 2017 na kutolea ufafanuzi kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo kupotea kwa mwandishi Azory Gwanda na Ben Saanane aliyekuwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Mkurugenzi huyo amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuwasilisha taarifa yake ya hali ya usalama nchini. Zaidi yanayo Estabela Malisa.
Ni mwisho wa mwaka, taasisi mbalimbali zinaangalia ni jinsi gani zimeweza kufikia malengo yake katika kipindi cha mwaka mzima. Ofisi ya upelelezi nayo imetoa taarifa yake katika vipindi tofauti vya mwaka huu wa 2017 ikilinganishwa na mwaka uliopita wa 2016.
Makosa ya uhalifu wa kifedha, haya ni wizi kwenye mabenki, kwenye mashirika na kadhalika. Haya pia yamepungua kutoka makosa 1861 hadi 1526 ya mwaka huu, sawa sawa na asilimia 18.0 na 0 point.
Baada ya taarifa hiyo kutolewa, uliwadia wakati wa waandishi wa habari kuuliza maswali ambao walitaka kufahamu hatua iliyofikiwa katika kuwatafuta mwanahabari Azory Gwanda na Ben Saanane aliyekuwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe.
Kwa hiyo tuwe na subira wakati tunaendelea na taratibu hizo. Hali kadhalika swala la Ben Saanane tumeshalisema sana. Sisi kama wapelelezi hatuwezi kusema kila hatua tunayochukua, hairuhusiwi kisheria, hairuhusiwi kwenye kanuni zetu za upelelezi. Lakini niwathibitishie kwamba kila hatua ambayo inastahili kufanywa kuweza kutrace mtu imeshafanyika.
Wakati huo huo, mzazi wa Ben Saanane, Focus Saanane, ameendelea kuiomba serikali kushirikiana na vyombo vya kimataifa vya uchunguzi kumtafuta mwanae Beni.
Tu ninachoambia serikali wajitahidi, kwa sababu bado machungu mnayo ya kupotelewa huyu mwanangu, na mpaka sasa hivi sijapata taarifa yoyote. Hata nchi za nje vile vile watusaidie kushughulikia hilo jambo. Hatua ni kuomba vyombo vya dola tu vitusaidie nchi za nje.
Hali kadhalika, ofisi hiyo ya upelelezi ya makosa ya jinai imewataka wananchi kuwa na wepesi katika kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pindi wanapoona viashiria vyovyote vya uhalifu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.